Inspectorate ya Machakos County, na wakiwa wanazunguka gari.
Douglas! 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 Douglas!
Askari, kwa nini mnaacha kitu kama ifanyike shuleni? Mtu anatenda kwa kortini.
Bwana OCS. OCS. Hii gari ndio walikuwa wamekuja nayo. Walikuwa wanataka kumweka hapa.
Hii gari ndio walikuwa wanataka kupeleka, ipeleke station hii.
Hata ipelekwe station hii.
Hii gari ni ya nani?
Hatujui.
Ni hao watu ndio hata sijui ni ya nani.
Hii gari.
Ngoja, ngoja.
We must cover him.
I'm the OCS. Na mimi ndio niko na wewe.
Yes. Yes.
Sawa?
Hata tumesema kabla hujakuja atoki hapa.
Unaona hata ametolewa mpaka nguo mpaka hata.
Ona mishipi amevunjwa, ona kila kitu mpaka aina wear, kila kitu. Aibu na huyu mtu ana watoto. Just look at this.
Ngali yaku yĩva Ngunga?
Eh?
Ngali yaku yĩva?
Ike angalia neno ya
Wa County Inspectorate ya Machakos County, na wakiwa wanazunguka gari.
Wabithe mantha pesa no swenziu.
Ayitwa amwe yake uye andu ma county.
Mantha pesa no swenziu.
Wewe wachana wewe. Kwenda. Nini jambo ina maana kama unaumiza jamaa kwa nini? Unavunja mheshimiwa mguu bure. Askari, kwa nini mnaacha kitu kama ifanyike shwari?
Mtu anapaswa kuchukua kortini tena.
Mtu anatenda kwa kortini. Amefanya nini huyu?
Hebu tokea hapa ndani.
Unataka kuona nini jambo hii jambo hii?
Ingia ndani.
Kupita.
Douglas! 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 Ita ambulance! Ita ambulance tafadhali. Douglas! Ita ambulance!
Mheshimiwa Ruma tulako.
Douglas! Douglas!
Muchukue mpele.
Wa inspectorate wamekuwa wakitembea mahali hapa na kila mahali wakitembea huku juu na juu na juu, wamekuwa wakijaribu kunishika na wakiwa
Ona kale kotika. Kakale kotika moga ko.
wamekuja sasa. Mmoja ndio akakuja hapa anajifanya tuko hapa kwa court tukingojea kusikiza kesi ya Mheshimiwa Douglas. Nikashikwa na watu wanne wakiniweka kwa gari ya private. Hiyo kubwa yao ikakuja wakanishika, then hii mguu sasa sijui kama imevunjika ama ni nini, wakaniweka chini ya gari karibu wanikanyage. So mimi sielewi nini inaendelea. Wamerarua nguo, unaona hata sina nguo. Wanasema wamepatiwa orders wanishike na gavana Wavinya sababu ya hii maneno ya tumekuwa tukitetea wananchi tukisema serikali ya gavana ifanye kazi, na shida yangu ni kama hao watu wanaweza kuja kushikia mtu kwa court na washikie mtu kwa public na hajafanya chochote, wananitoa mpaka nguo mbele ya hadharani.
Wanakutoa mpaka nguo.
Ni aibu sana. Kuanzia jana, kama mlivyosikia, kuna operation hata ilifanyika Kimutwa ya kushika baadhi ya watu ambao leo wanaletwa kwa court.
Na masingizio yao imekuwa ni plan. Jana walishika Mheshimiwa Douglas wa Masii. Juzi walishika Mheshimiwa Ngunga, ako na active, ako hapa akisingiziwa hajalipa mambo ya leseni. Na mimi nikawaambia juzi mimi sifanyi biashara. Na leo asubuhi wakakuwa kutoka tulipokuja hapa wakakuwa tu wanazunguka hapa na hapa na hapa. Ile sababu kubwa naona hizi ni vita za kisiasa, kujaribu kunyamazisha. Hata wao wenyewe ukiwauliza mnashikia mtu nini? Sababu mimi hakuna mahali wananipata nikijenga. Niko hapa Kanju, niko hapa kwa court kusikiza case, tuko kwa court. Sijui wanataka kunishika wanipeleke wapi, sababu hawajanipata, sina duka na operate, sina chochote nachofanya. Na ile shida kubwa nashindwa ni kama wanaweza chukua mtu hata karibu hata hii mguu wanivunje na gari, sielewi kabisa.
Na ameshikwa kinyama kama vile mheshimiwa hapa ameshikwa. So we had come to hear his matter and we are just about to get into court. Ndio tukaona Mheshimiwa Maeke amezingirwa na I don't know county or inspectorate officers na wengine. And then kumbe walikuwa wamekuja wakaweka magari zao strategically. And then all of a sudden forcibly, unajua hatujui nini. So along the way out of that melee ndio na Mheshimiwa Maeke hata mpaka wametoa nguo, kila kitu, kila kitu. Nyinyi mwenyewe mmekuwa hapa. So then Mheshimiwa Maeke unashindwa, askari wamejaa hapa. Hii ni court, ma magistrates wako hapa. And then this is taking place here in the full glare of the public surely. I cannot tell what it is. This will be the uttermost of stupidity. I will just call it hii ni ujinga, hooliganism. Hata wakati nyakati tunazosema the dark ages, this has never been witnessed in this country here. This is the least we expect of any civilized institution. Mostly tuko kotini. Na what it is actually illegal. Hata askari hawezi kushikia hapa kotini. Ukitoka hapa kama askari hata unashikwa, unashikiwa nje ya koti. But they come to the, unaona public, they want to break into the public to come and rescue. I just want to say this is, we cannot even, it's actually unbelievable. I cannot even believe it myself. Hii maneno ilianza na mimi, imekuja kwa huyu, imekuja kwa wengine. Wacha iendelee. Wacha iendelee, it is okay. But let me tell you, hata wakivunja Mheshimiwa Maeke na wachukue wewe, Maeke wengine wataamuka. Na wataamuka kwa wengi na watakuwa pia watakuwa na nguvu zaidi kuliko Maeke. This is very unfortunate. This is very unfortunate, but tutaenda mpaka mwisho. Sasa hakuna shida. Wameenda, watakuja na watakuja tupate. I don't know why they had to wait for him wakoti. Si wangemshika na tumekuwa kule nje. Hakuna mtu anaogopa kushikwa. So long as una makosa unashikwa. Unaenda mbele ya koti. Na ukienda mbele ya koti unajibu mashtaka yako. Sasa what is the problem? Kwani hapo kuna mtu akona nchi yake? Surely Kenya imekuwa kama namna kama wanaweza tendea mheshimiwa mzima kama huyu.
Kokoti.
Je, tena kotini? Je, mwananchi mimi anatoa nguo mpaka mnaona inawea ya mheshimiwa.
Tena wanamtoa manguo.
Je, nyinyi wananchi yenu itakuwa namna gani? So, nyinyi wacheni, sisi wenyewe tutateseka. Yenu itakuja. It is time now everybody now wakes up. Kila mtu aamke na mjue what kind of a government we are having here. Nyinyi mnaweza ona. It is not about business any longer. It is not about licenses. Mnadanganywa. Mheshimiwa Douglas hapa anaambiwa pale kwake.
Mimi sina biashara.
Anaambiwa Douglas hapa kwake alikuwa anajenga hana makaratasi. Makaratasi ni hapa tumeleta kotini. Wanataka tufanye namna gani? Mimi walikuwa wananiambia sina business permit, nimeleta hapa. Zote nimeleta. What else wanataka tufanye nini? What do they want us to do? Ati tufanye tunyamaze? Na mdomo kazi yake ni nini? Kazi ya mdomo ni nini? Si kula na kuongea. Alafu tutaongea mpaka mwisho. OCS ndio amekuja.
This is wrong.
OCS.
Kwa majina anaitwa Douglas Musyoka, mimi ni MCA aliyechaguliwa wodi ya Masii katika kaunti ya Machakos. Leo nimekuwa kortini kuja kujibu mashtaka. Nimeshikwa jana katika nyumba yangu na nikaambiwa nilijenga boma yangu yenye naishi kama sina zile authority za county government. Nimekuja nazo kortini na muda mchache tu kabla koti iketi, nikiwa hapa nje ya koti na mawakili zangu, nimeona waheshimiwa wenzangu wamekuja. Mheshimiwa Wamua amekuwa hapa, Mheshimiwa Muthethene nimekuwa naye hapa, Mheshimiwa Wakivaa na Mheshimiwa Wakalama. Na ile wakati ambao tumesimama tukijadiliana nje ya koti ngoja keti iketi, ndio nimeona hao ofisa wa county na gari ingine ikuja imebeba goons wenye hawana uniform na hata mimi siwatambui. So wakakuja, huyo afisa mmoja wa county ndio akakuja akashika mheshimiwa wa Kalama mateka na akamwambia wewe ndio tunataka saizi. Unawaza wakajaribu waza kumvuruta. Niweza tumevurutana kidogo, wapata kuna mshike mshike, wakamchapa sana mheshimiwa mpaka amekanyangwa mguu na gari ya county government. Akajaribu kufinywa ingizwe kwa gari cha lazima. Lakini tumekataa na yeye, ila mheshimiwa ameumia, na wakati huu tunapoongea amepelekwa katika kituo cha polisi cha Machakos Police Station.
Ndio aandikiwe na aende aweze kwenda hospitali. Hii maneno tu inaendelea ni ile waheshimiwa wanaongea, na ile kitu mimi naweza sema ni kumwomba tu Gavana Wavinya. Ile maneno sisi tunainua sauti ni ile maneno iko valid na ile yenye iko genuine. Jana umeona barua zimetambaa kila mahali kwamba ICU yetu katika Machakos level 5 imefungwa. Na imefungwa kwa sababu ya kukosekana kwa zile vitu mufti zenye zinatumika katika matibabu pale ICU. Na ukiuliza wale maafisa wa hospitali pale wanasema wameambiwa hakuna pesa yote ambayo inaweza ku maintain ICU saizi. Kuulizia tunaambiwa pesa ilichukuliwa 40 million kutoka kwa hazina ya hospitali ikatumika kwa vitu ambazo hata hatujui ni nini. So ndio tunauliza tu awajibike, afanye kazi yake na kila mtu afanye kazi yake. Kazi ya MCA ni kufanya kitu inaitwa oversight. Na hizi ndio macho ya wananchi. Na hatutakoma, tutaongea na tutazidi kuongea. Ndio kila mwananchi wa Machakos ajue nini inaendelea hapa. Asanteni.